Action. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo tumemtembelea mwanadada hapa. Ana kisa chake, ana stori yake nzuri sana ya kusisimua. Kwa hiyo nikuombe, chini ya video hii utakuta kuna maneno yameandikwa subscribe. Utabonyeza hayo kisha utatani on notification ili wewe mwanafamilia hai na usipitwe visa na matukio yote yatakayokujia kupitia chaneli yako hii hapa pendwa. Tunakwenda kupiga naye story sasa. Dada, mambo?
Poa.
Siku ya leo unaonekana kama una furaha sana. Vipi, ni kuhusiana na hiki kisa unachoenda kutusimulia leo au kuna mengine?
Ni mambo mengi, ni mengi sana.
Sababu umetuambia kwamba umeumizwa sana na mapenzi kwa muda wa miaka mingi sana kule ulikokuwa ukifanya kazi ukakutana na huyo mpenzi wako, lakini siku ya leo tumekutembelea hapa, mtazamaji wetu angependa kufahamu kwa undani kwamba ilikuwaje, mambo yaliendeleaje na mwisho wa siku mambo yaliishiaje. Kwa hiyo nikuombe, karibu umwelezee mtazamaji wetu anakusikiliza. Karibu.
Asante. Mimi na mpenzi ambaye nilikuwa naye tulikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo. Nilikuwa namwamini sana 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 kiasi cha kwamba taarifa zilizokuwa zinanijia nilikuwa sizifuatilii wala siziamini sana. But ilipita muda kidogo, maisha yetu si kipindi tumeanza mahusiano yakuwa maisha mazuri. Tulikuwa kweli kwenye mazingira magumu, maana mimi niliacha chuo nikawa nimefunguliwa biashara na wazazi wangu baada ya ada kufeli. Kwa hiyo huyo mpenzi wangu yeye alikuwa ni mtu anayeuza matunda mazingira ya pale chuoni. Kwa hiyo ndo njia mimi na yeye kufahamiana. Sasa baada ya mimi kufunguliwa biashara na wazazi wangu, nilifunguliwa biashara ya saluni kwa vile mimi ni msusi. But nilifanya kazi pale saluni kwa muda mrefu kidogo, nikafanya kazi, nikafanya kazi, ikabidi hela niliyoipata kwa kiasi fulani nikampa, nikamwambia kwamba na yeye afungue saluni ya kunyoa, wote tufanye kazi. Maana nilikuwa naona kabisa biashara yake ya matunda hailipi. Kweli akanisikiliza akafanya vile. Alikuwa ni mwaminifu kwa usoni, ni mwaminifu sana. Nilikuwa namuheshimu yani kiasi cha kwamba ingawa mimi ndo natoa vitu vyangu vingi, lakini bado nilikuwa namuheshimu sana. Nyumbani kwetu nilikuwa bado sijawaambia wazazi kwamba mimi na mpenzi. Maana tulikuwa bado katika ile michakato ya kuaminiana, kufahamiana zaidi na nini, kwa hiyo sikusema nyumbani kwamba mimi na mahusiano yangu. Kweli yule kaka akawa amefanikiwa sana, yani akafanikiwa kunizidi hata mimi. Baada ya kufanikiwa vile, alifungua duka la nguo. Hilo duka la nguo alitumia jina la mwanamke. Akawa ameniambia kwamba huyo mwanamke ni dada yake, kwa vile hata mimi mwenyewe hakunitambulisha kwao wala ndugu zake nilikuwa siwajui. Akaniambia kwamba huyo mwanamke ni dada yake. Kweli na mimi niliamini kwamba yule mwanamke ni dada yake aliyoandika jina. Aliandika Mary Shopping. Kwa hiyo sikufuatilia sana, nilijua kabisa kwamba huyu ni dada yake na duka si ni mtaji wake mwenyewe ameanzisha. Akasema sawa. Akaniambia kwamba unaonaje na wewe ukafungua tena duka la nguo pembeni nje ya hapa tulipo. Kweli na mimi nikakubali lile wazo, nikafanya hivyo. Huku tuko saluni, huku tuna maduka, tunaendelea kuzalisha. Sasa lile duka akamweka huyo dada, akaniambia huyu ndo dada yangu sasa, ndo dada ambaye mimi namfuata. Nikamwambia ah, sawa. Kweli yule dada akawa ananiita wifi, namuita wifi, tunaheshimiana sana, yaani tunaheshimiana kiasi cha kwamba nikiwa na matatizo naweza taka kumwambia, unajua leo kaka yako amelala nje. Ananiambia wifi, mvumilie, ni maisha tu, mvumilie. Kwani kama vipi wewe una mtaji wako, unaweza ukaachana naye ukafanya mambo yako mwenyewe. Nikawa naona huyu naye mbona ananishauri pumba sasa. Kuna wakati mwingine simwambii mambo yangu. Kuna wakati naweza nikamwambia, unajua wifi, tumepata kiasi fulani cha fedha, nataka nifanye hivi na hivi. Yaani namshirikisha kila kitu changu, kila hatua ninayoipitia mimi namshirikisha. Nilikuwa siachi hatua hata moja kumwambia. Kweli, lakini mshahara wake aliokuwa analipwa, mimi nilikuwa sijui analipwa shilingi ngapi, wala sijui nilikuwa analipwa, nilikuwa sijui analipwa tarehe ngapi au muda gani. Hapana. Hilo swala la mshahara alikuwa analijua mwenyewe huyo mpenzi wangu. Hicho kitu nilikuwa sipendi kukifuatilia, maana yule ni ndugu yetu, yule ni dada. Kuna wakati mwingine anaweza kaja pale saluni akaniambia, wifi, kaka amesema unipe kiasi fulani cha hela. Kweli mimi nampa kama wifi, kumbe ni mke mwenzangu bila mimi kujua. Ikafika wakati huyu bwana akawa amesafiri. Alivyosafiri alitoka nje ya nchi. Akawa ameniambia nimepata dharura kidogo ya nje, kwa hiyo itabidi mimi niondoke. Kweli aliondoka, ameondoka kama leo, kesho huyo dada yake akanifuata. Akaniambia Nimeitwa kule nyumbani, mama anaumwa, inabidi mimi niondoke, kwa hiyo itabidi utafutie mtu asimamie ile duka kwa muda, baadaye nitarudi mambo yakishakaa sawa kule nyumbani. Nikamwambia hamna shida. Kweli akawa ameondoka, nikawa nimempa na hela ya kwenda kumsaidia mama kule nyumbani. Kweli akawa ameondoka yule dada. Alivyoondoka, mimi ilinibidi nitafute mdada akae pale dukani alisimamie ile duka alikuwa anafanya kazi ambalo ni la mume wangu, akawa anasimamia. Mimi nikawa nimeendelea na kazi yangu ya saluni vile vile. Yule dada nikawa nikimpigia simu hata nimsalimie mama, ananizungusha, niko mbali na nyumbani, mara mama amelala, mara kwa wakati huu mama haruhusiwi kuongea na simu, kuna wakati mama atakuwa ongea na simu, kuna wakati hataki kuongea na simu. Yaani ananizungusha sana. Kuna muda nampigia huyo bwana wangu, namuuliza vipi, umewasiliana kule nyumbani na mama? Ananiambia nimewasiliana naye, maendeleo vipi? Ah, hali yake sio nzuri, kwa hiyo wifi yako atachelewa kurudi. Kweli nikawa nawachukulia vile kwamba ni kaka na dada, hivyo sikupata wasiwasi sana. Kuna kipindi kweli alikuja kuniumiza. Alikuja rafiki yake na bwanangu akaniuliza, hivi mme wako unajua kwamba ana mahusiano? Nikamwambia hapana, hawezi akawa na mahusiano. Mahusiano mimi ninayojua ni mimi peke yangu, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke mwingine ambaye ana mahusiano naye. Akaniambia kweli unasema? Nikamwambia kweli. Akaniambia hapana, ana mahusiano. Nikamwambia hapana, hawezi akawa na mahusiano, mimi yule namjua vizuri kabisa. Akaniambia hapana, ana mahusiano yake mengine. Nikamwambia mbona unasisitiza sana? Akaniambia kwamba mimi sitaki kukupa picha wala sitaki kukupa message, maana sina hizo picha wala message. Ila ukitaka kujua kwamba kweli wale wana mahusiano, wape muda. Wakisharudi tu hapa, wewe fanya kama vile umepata na wewe safari ya ghafla uondoke. Alafu rudi usiku. Ukirudi usiku kila kitu utakijua wewe mwenyewe wazi. Nikamwambia basi sawa. Kweli wakawa wamerudi baada ya kumaliza hiyo mizunguko yao, wakawa wamerudi, kumbe walikuwa pamoja, wakawa wamerudi. Mimi na huyu bwana tulikuwa hatujafanikiwa kupata mtoto yeyote yule. Lakini huyu dada alivyorudi alikuwa na dalili za ujauzito. Akawa amenishirikisha, wifi, sijui ukamwambia, lakini kaka mimi ni mjamzito. Nikamwambia una ujauzito? Eh, nikamwambia kwa hiyo. Akaniambia nitalea, nitapambana kwenye kila hali nitalea. Nikamwambia sasa kwa huu mshahara anayekulipa kaka yako hapa ni mshahara unaokidhi kigezo cha kujilea wewe pamoja na mtoto. Akaniambia sina budi, nitafanyeje? Huu mshahara itabidi niwekeze ili niweze kujisaidia mwenyewe. Nikamwambia basi sawa, pole na hongera pia. Ananiambia asante. Kumbe namsifia mke mwenzangu kuzaa na bwana wangu. Haya, siku zikawa zimepita kidogo. Siku moja bwana akawa amekuja pale nyumbani, ilikuwa ni siku ya weekend Jumapili. No, ilikuwa Jumamosi. Akaja pale nyumbani. Akaniambia kwamba wifi, mimi nataka hii weekend tukae wote pamoja. Nikamwambia karibu sana. Na bwana wangu akaniambia kwamba wifi yako muandalie chumba chake, atakaa hapa na sisi mpaka hapo atakapoondoka, maana amesema anakaa hii weekend tu. Nikamwambia karibu sana wifi, jisikie huru huko nyumbani. Akaniambia wifi, nashukuru sana. Sasa pale nikataka kupata uhakika kwamba je, kweli huyu nilichoambiwa ni kweli au ni maneno tu. Nikawaambia kwamba mimi siku ya Jumapili nitakuwa nimepata dharura, nitaondoka, nitaenda nyumbani kwetu mkoani, kwa hiyo sitakuwepo na nyie hapa. Mimi naomba tu wifi ukae vizuri na kaka yako, nisaidie jamani kumwangalia bwana wangu kwa muda wote ambao sitakuwepo. Nilikuwa nimebeba kweli na nguo. Sasa nimebeba nguo chache, kwa sababu kule kwetu mimi kuna nguo, nilikuwa nimebeba tu begi la mgongoni, sikutaka kuvurutana na mabegi. Kweli nikachukua pale, wakawa wamenipa hela nini, wakawa wamenipa pole, ukamsalimie mama, mume wangu akawa amenipa na hela, akaniambia hii hela naomba ukamnunulie mama vitenge, mwambie kwamba ni zawadi ya mkwe wako, kuna siku nitaenda kumsalimia. Nikamwambia sawa. Muda na langu moyoni, nikawa nimeondoka. Ikafika muda ya jioni saa 12 nilienda tu sehemu nikaenda kupozi huko, nikakaa kabisa, nikatulia muda mrefu. Ikafika muda ya saa 12 nikaondoka, nikarudi nyumbani. Sasa nilivyorudi, maana walishajiachia kabisa, wakajua kwamba wapo huru, mimi nimeenda mkoani. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, nimefika pale sebuleni, nimekuta wamechakaza kweli, yaani wamekunywa soda, wamekunywa sijui bia nini, nimekuta wamechakaza kweli meza. Sikuzingatia mambo ya kuchakaza nini, sikuyazingatia. Nikanyoka chumbani moja kwa moja, maana nifika pale sebuleni mlango uko wazi, yani hawajafunga, wamerudishia tu. Nikanyoka moja kwa moja nikaenda mpaka chumbani. Nimeingia hivi chumbani, kufika chumbani nikamkuta yule dada ambaye anajiita dada yake kitandani kwa mume wangu.
Kitanda ambacho mimi nalala na bwanangu. Nikamuuliza, wewe si ndio uliniambia wewe ni wifi? Wewe si ndio ulisema kwamba wewe ni wifi? Imekuwaje haya yote? Yule kaka akasimama kwa hasira, akanisukuma, akaniambia huyu ndo mwanamke ambaye mimi nimeona kwangu ni sahihi. Ndo mwanamke ambaye ananisikiliza, ndo mwanamke ambaye ananijali, ndo mwanamke ambaye amesimamia mambo yangu yote. Na hapo alipo ana kiumbe changu. Jamani, nilichoka, nilichoka, mimi nilichoka. Nikamwambia na kiumbe chako una maana gani? Akaniambia sina maana yoyote, ila nakwambia kwamba ana mimba yangu, ndo ninachokimaanisha mimi. Nikamwambia mimba yako wewe ndo kunifanyia vitu kama hivi? Akaniambia mimi sijakufanyia vitu, ila nimeamua kuzaa na mimi napenda kuwa na familia. Na mimi napenda. Nikamwambia kwani mimi nina tatizo la kutokukuzalia labda? Akaniambia mimi nimependa kuzaa na huyu, kwani kuzaa na huyu kuna shida? Kiukweli nilichoka sana. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo mimi unaniambiaje? Akaniambia piga hesabu hela ulionipa mimi kuanzia saluni, kuanzishia saluni ilikuwa ni shilingi ngapi? Nikurudishie ile hela yako ulioanzishia saluni, but uondoke kama unaweza kuondoka. Kila mtu agawane maisha yake. Yaani hata kupiga hesabu eti kwamba alianza saluni kwa kiasi fulani cha fedha, nilikuwa siwezi. Ilinibidi ninyamaze, nikubaliane na matokeo, nikamwambia nashukuru kwa yote, asante kwa mchango wako kwangu, umeamua kuniumiza, umeamua kuwa mzigo kwangu. Akaniambia hapana, hiyo saluni basi nakuachia wewe mwenyewe. Hiyo saluni simamia mwenyewe. Mimi sitaki misaada ya wanawake. Kwanza mimi kwako nilikuja ili kusudi unipige tu, unipigishe tu hatua niende mbele. Wewe unafikiri kwamba mimi nilikuwa sina mahusiano? Mwanamke nilikuwa na mahusiano naye muda sana kabla yako wewe. Kiukweli nilichoka, niliumia, nilikata tamaa, lakini ndio hivyo ilishatokea na Mungu ni mwema. Hilo swala likawa limepita. Kama hivyo tukawa tumeachana kweli, mimi nikaendelea na maisha yangu, yeye akaendelea na maisha yake pamoja na yule dada. Ulipita muda kidogo, nikapewa taarifa yule dada kajifungua kabla ya wakati, kajifungua miezi 7. Kweli nilienda pale kuwasalimia, nikafika kweli nikawasalimia. Sasa nilivyofika, yule dada akaanza kuniwazia, wewe ndio umesababisha mume wangu, wewe ndio umesababisha mwanangu amefariki, wewe ndio umesababisha sijui nini, wewe ndio umesababisha nizae kabla ya wakati, wewe sio mtu mwema kwangu, wewe sio mtu mzuri kwangu. Nikajiuliza yote haya yanatokana na nini? Niliumia sana, yani alizidi kuniongezea maumivu wakati ambao niliyasahau mengine. Ndio hivyo maisha yaliendelea, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko sawa.
Oh, tunashukuru kwa stori nzuri sana ya kusisimua. Hakika mtazamaji wetu atakuwa amepata kitu au tuseme atakuwa amejifunza kitu kikubwa sana. Imekuwa ni stori nzuri kwetu, imekuwa imejaa visa na mikasa mbalimbali, lakini tunatumaini tukija sehemu ya pili utatupa mwelekezo, mwendelezo wa hii stori yako, mwisho wa siku yule sasa mume wako mwisho wa siku iliishiaje. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nikutakie wakati mwema kwa wakati huu hapa, lakini nikuombe chini ya video hii utakuta kuna maneno yameandikwa subscribe. Utabonyeza hayo kisha alama ya kengele ili uwe mwanafamilia hai na usipitwe na visa updates zote zitakazokujia kupitia chaneli hii hapa. Nakupenda na nikutakia wakati mwema. Kwaheri.